Mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online TV, na hii leo tunagusa habari kutoka pale katika taifa la Kenya, majirani zetu hawa waliopo katika Afrika Mashariki. Trending story katika taifa la Kenya ni kuhusiana na vuguvugu la uchaguzi wa urais unaotarajiwa kufanyika Agosti 9 ya mwaka 2022. Sasa hii leo profesa wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi George Wajackoyah ametangaza nia ya kugombea urais wa Kenya kwenye uchaguzi ujao wa Agosti 9 mwaka huu, huku akisema akichaguliwa atahalalisha matumizi ya bangi nchini Kenya ili kukuza uchumi wa taifa la Kenya. Ananukuliwa akisema, nitakuwa rais wa kwanza Afrika kuhalalisha bangi, sijali wapiga kura wataonaje, ila huu ni uamuzi sahihi. Bwana, hayo ni maneno ya Profesa George Wajackoyah ambaye ni profesa wa sheria katika chuo kikuu cha Nairobi. Profesa George amesema ana shamba nchini Marekani kwa sasa na anajiandaa kulima bangi, ambapo amenukuliwa akisema, tunahitaji kutengeneza fursa za ajira kwa watu wetu na kulima bangi kutafanikisha hili. Shida yetu tuna mawazo hasi. Ukienda Denmark wanatumia bangi kwa matumizi ya dawa. Baadhi ya viongozi wanapinga bangi wakisema ni mbaya, wakati viongozi hao hao wanaiba mali za umma na kujinufaisha kwa jasho la watu maskini. Wengine wakifanya mabaya unakuwa wa kwanza kuwanyoshia vidole, wakati wewe mwenyewe unafanya mabaya. Tunatakiwa kupiga hatua. Mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya nchini Kenya imeweka bangi kwenye orodha ya dawa za kulevya, na yoyote anayekamatwa akilima, kuuza au kutumia bangi anaweza kufungwa jela kwa miaka isiyopungua 20. Bwana, hii ni Msasa Online TV, langu jina ni Joel Magesi. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zikiwa za motomoto kutoka hapa Msasa Online TV. Chao.